Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sasa katika Hoja Mezani. Tunaweka mjadala hapa kuzungumzia matumizi ya mifumo ya bima katika kupambana na majanga mbalimbali, na kubwa ama umuhimu ni kufahamu namna hayo yanavyofanyika, na ikiwa pia katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko la majanga, mathalan majanga ya moto ambayo yamekuwa pia yakiteketeza mali za watu, mitaji na hata pia kuhatarisha maisha ya watu. Lakini katika ongezeko la majanga kama haya mengine pia tunaangalia namna ambavyo mifumo ya bima inavyofanya kazi, ni kwa namna gani unaweza ukajiunga, ikiwa pia asilimia kubwa ya watu ambao wanapata majanga imeonekana kuwa hawana bima, na kutokana na hili wanakuwa wanakumbwa na athari kubwa. Hapa tuko na Vincent Mushi ambaye ni afisa bima kutoka NIC. Karibu sana.
Asante sana.
Pamoja naye pia tunaye Erica Gabriel ambaye naye ni afisa bima mwandamizi kutoka NIC, shirika la bima la taifa. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Lakini kwanza kabla ya kujikita hasa kuzungumzia bima aina zake mbalimbali, lakini kubwa ya haya majanga, tufahamu kwa wale ambao hawafahamu shirika hili la NIC ni kitu gani na nini ambacho inajishughulisha nayo, Erica.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo umenitambulisha awali, kwa majina naitwa Erica Gabriel, natokea National Insurance. NIC ni shirika la bima Tanzania ambalo 100% linamilikiwa na serikali. NIC tunatoa bima mbalimbali ambazo ni bima za maisha na bima zisizo za maisha. Asante.
Sawa sawa, sisi ndio bima.
Ya, sisi ndio bima.
Sisi ndio bima.
Naam.
Sawa sawa. Umezungumza kuhusiana na bima na huduma ambazo mnazitoa, labda Mushi, tupitishe kwenye aina za bima ambazo NIC inatoa.
Kama awali dada Erica alivyojitambulisha, anatokea shirika la bima na NIC tunatoa bima mbalimbali za maisha na bima za mali na ajali ambazo zisizo za maisha.
Ndio.
NIC tunatoa bima za magari, bima za nyumba ambayo tutakava moto, wizi na mafuriko.
Ndio.
Tutatoa bima za engineering au makontrakta wanaojenga barabara, majengo. Tutatoa bima za mitambo, tunatoa bima za ajali kwa mtu kama binadamu. Leo uko hapo, ukitoka ofisini unaenda nyumbani, umepanda gari yako, umepata ajali, tutalipa bima ya gari, tutalipa na bima ya ajali kwako wewe.
Ndio.
Umepata ajali, umevunjika mguu, mkono, maumivu yoyote tutayalipa kama ulikuwa na kinga ya ajali ya mtu binafsi na sio kile chombo ulichokuwa.
Ili iitwe bima inapaswa kuwa na sifa gani?
Ili itwe bima ni lazima kuwe na pande mbili.
Yeah.
Pande ya kwanza ni kampuni ya bima, upande wa pili ni mbima au mteja anayekuja kupata huduma ya bima kwetu.
Katika biashara ni kiwango gani, kwa mfano tukizungumzia kwenye biashara, kiwango gani cha mtaji ambacho mtu akiwa nacho ndo anakuwa na sifa za kukatia biashara yake bima, ama ni ukubwa gani wa biashara?
Kwa upande wetu sisi hakuna ukubwa wa biashara. Unajua bima ni kinga au ni ulinzi wa kiuchumi dhidi ya hasara ya fedha au kifo. Kwa hiyo hatutaangalia ni ukubwa gani wa biashara au ni udogo gani wa biashara ulionayo. Sisi tunakupa bima kulingana na hitaji lako. Ndio.
Na katika hili ambapo tunagusia sasa majanga haya mbalimbali, mfano hivi karibuni, vipi hali ya biashara ya mtu? Kuna vigezo vyovyote ambavyo biashara yake inapaswa kuwa ili aweze kukata bima?
Ya, kuna vigezo na masharti yapo. Kwanza, biashara lazima iwe inajulikana, cha kwanza. Kwa sababu bima hauwezi kukatia bima kitu ambacho hatukijui au hatukioni. Lazima kuwe na, kwenye upande wetu wa kitaalamu tunaita subject matter of insurance. Kama mfano tu, watu wengi wanauelewa bima ya magari. Hauwezi kuja kukata kwetu bima ya gari bila kuliona gari. Kwa sababu tutakatia nini? Kesho ukituambia gari langu limepata ajali, hatukuliona, hatujui kweli ulikuwa na gari. Kwa hiyo lazima tulikague, tuone.
Kwa hiyo kwenye upande wa biashara lazima tujue biashara ipo, ina exist. Lazima tujue mmiliki ni nani. Mimi siwezi kukatia biashara ya Erika, mmiliki ni yeye. Yeye ndo anajua biashara yake, anajua hali ya kiuchumi aliyoiweka kwenye ile biashara yake. Hata akipata hasara yeye ndo anaumia, sio mimi. Na bima haiko kwa ajili ya kumfaidisha mtu yote kati ya hizo pande mbili, aidha kampuni ya bima au yule mbima mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe na uhakika biashara ipo na iko registered na inajulikana iko eneo gani na ni janga gani litakupata pale ulipo. Ndio.
Erika, Mushi amezungumzia hapo kuhusiana na kwamba bima kwa ajili ya vitu, lakini pia bima kwa ajili ya mtu. Hebu tufafanulie hapo.
Okay, bima kwa ajili ya labda Bwana Vincent hapa amezungumzia vitu, lakini mi naweza nikagusia kidogo kwa ajili ya maisha ya National Insurance. Pia tunatoa bima za maisha endapo umefariki au endapo uko hai lakini umekata kwa kipindi fulani na ukasurvive, yani ukaishi mpaka kipindi hicho. Baada ya hicho kipindi kufika wanasema kwa Kiingereza kumachua, ikimachua ile bima unalipwa kiasi fulani cha fedha. Na pia kama usipoweza kukaa mpaka ukamaliza kile kipindi mpaka mwisho, ikatokezea labda bahati mbaya umefariki, wale wategemezi wako uliowaacha wataweza kufidiwa.
Ndio.
Ya, tunawakaribisha sana watu waje wakatie bima za maisha NIC.
Sasa hapo kabla hatujahama hapo kwenye bima ya maisha, life insurance, nadhani pia na zenyewe imezigawanya katika aina mbalimbali.
Ndio.
Nikawa najaribu kuangalia mnazo aina kama sita hivi za bima hii ya maisha. Hebu tutajie kwamba zinatolewa kwa taratibu gani na haya makundi yakoje?
Kuna kwenye upande wa bima za maisha kuna bima za vikundi na bima za mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Yes. Kwa upande wa kikundi, kama mlivyo hii taasisi yenu, mwajiri anaweza kusema na wakatia wafanyakazi wangu bima ya maisha. Analeta list ya staff wake wote, anapewa benefit. Kuna bima ya miaka 10, kuna bima ya zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Kwa hiyo mwajiri au taasisi kama ya kwenu inachagua benefit ya miaka mingapi na amount ya kujiwekea au kile kiwango cha bima, sisi tunaita life assurance. Ni taasisi au yule mbima ndo anajichagulia kiwango cha bima anayoitaka yeye. Na sisi tutafanya calculation zetu, mahesabu pale, tutakwambia kila mwezi utachangia kiasi hiki hiki hiki. Mkataba wetu ni wa miaka 10. Endapo utafikisha ile miaka 10 ya mkataba, tutakupa kile kiwango ambacho tumeingia na wewe mkataba, tunakurudishia. Endapo utafariki, wategemezi wako watafidiwa ile hela ambayo tuliandikishiana kwenye mkataba wa kibima. Yes.
Na kwa mtu mmoja mmoja sasa, ukiachana hiyo ya vikundi, kwa mtu mmoja mmoja.
Yes. Mtu mmoja mmoja ina apply the same kama kwenye kikundi. Unakuja mwenyewe, let's say unasema najikatia bima ya maisha ya milioni 100 kwa miaka 10.
Ndio.
Na sisi tutafanyia mahesabu yetu, tutakwambia kwa kiwango cha mwezi utatuchangia let's say 100,000 moja kila mwezi.
Kwa hiyo
Tunaingia mkataba, utatuchangia 100,000 moja kila mwezi. Utakapofariki kabla ya ule muda wa mkataba kufika, tutawafidia wategemezi wako. Ukisurvive mpaka ile miaka 10 ya mkataba, tunasema hii bima imeiva au imemachua. Kwa hiyo tutakupa kile kiwango cha mkataba tulichoingia wote.
Kwa hiyo mtu kwa mfano hataki kata bima kwa hiyo labda ya miaka 10, kiwango labda cha milioni 100, ile amekata labda leo, kesho imetokea amepoteza maisha, manake hizo fedha pia zitafidiwa kwa wategemezi wake zote, sio?
Ndio. Yes, yes.
Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kuyaelewa, na tuangalie sasa wananchi wao wanauelewa gani kuhusiana na hizi bima aina mbalimbali, bima za maisha, bima katika biashara yako, bima za magari na bima nyinginezo. Wananchi wanaelewa vipi? Tuko hapa na maafisa hawa kutoka shirika la bima la taifa NIC, na sasa tujiunge na Jafari Mponda ambaye atatuletea maoni hayo ya wananchi. Jafari, kama unanisikia, karibu na aweze kuendelea.
Sikia, karibu uweze kuendelea. Haya, akiwa tayari hapo muda si mrefu mambo yatakapokaa sawa, basi tutaweza kuungana naye aweze kutuletea maoni hayo ya wananchi wao wanaofahamu gani kuhusiana na hizi bima. Nikukumbushe tena kwamba tunazungumzia matumizi ya mifumo ya bima katika kupambana na majanga mbalimbali. Mifumo hii inatusaidia vipi pale ambapo majanga ama changamoto mbalimbali zinatokea, kwa mfano masoko labda yameungua, biashara zimeteketea, namna gani ambavyo unaweza ukabaki salama kwa kutumia mifumo hii ya bima. Na hapa tunao Vincent Mushi ambaye ni afisa kutoka shirika hili la bima la taifa, lakini pia Erika Gabriel ambaye pia naye ni afisa bima mwandamizi kutoka shirika hili la bima la taifa NIC. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na utaratibu huu ambao unatumika kwa mtu mmoja mmoja kuja kukata hiyo bima ya maisha. Kwa upande wa bima ya biashara sasa, mtu ambaye anatakiwa kukatia biashara, anataka kukatia biashara yake bima, anafuata utaratibu gani?
Kwa upande wetu, kwa ukawaida unafika ofisini kwetu au sisi tutafika mahali ulipo wewe, tutakuelimisha kulingana na aina ya biashara ulionayo. Tutakupa fomu zetu zinaitwa proposal form. Ni fomu ya maswali ambayo itatuwezesha sisi kudetermine ni aina gani ya riski uko nayo na ni kiasi gani cha bima tunaweza tukakuchaji ukatulipa in case kumetokea hasara, tunaweza tukakufidia. Na anayepaswa kuja kukatia bima kama nilivyosema awali ni mmiliki wa biashara.
Ndio.
Wanakuja watu wengi kuomba bima ya biashara zao, lakini unavyojua wafanyabiashara wengi hawataki kudisclose information za biashara zao. Na sisi bima tunatakiwa tukulipe exactly kile kilichopata hasara, na sio tufanye mfano Karume imeungua, labda sasa kulikuwa na watu 200 wana bima pale, tunatakiwa tukulipe kile kilichopata hasara. Bima inakurudisha kwenye hali yako uliokuwa kabla ya hasara kutokea, na sio tunakupa faida. Wengine wameshasema bima si taasisi inalipa, sio mtu. Kwa hiyo anataja kiwango kikubwa ili apate faida.
Na sio uhalisia wa biashara.
Sasa wafanyabiashara sio uhalisia.
Ndio.
Sasa wafanyabiashara wengi wakija, tunaambia tunaombeni kitabu cha mauzo. Mzigo wako umeingia kiasi gani, unatoka kiasi gani, unaingiza kiasi gani, unatoka kiasi gani. Wengi wanashindwa kudisclose hizo information kwa sababu wanajua hili shirika la bima la taifa labda wao wamekwepa kitu fulani, upande mwingine wanaona information zetu zitapelekwa upande wa pili, labda sasa watu wa kodi wa nini watajua hizi information, watatuchaji kodi kubwa. Ndio maana wafanyabiashara wengi hawataki kudisclose information zao za biashara. Yes.
Sasa tuambie katika zile hatua sasa kwa mfanya biashara sasa, zile hatua mpaka anakamilisha bima yake na anakuwa na hiyo bima, mchakato ule unakuwaje?
Cha kwanza utajaza hiyo form ya maswali.
Ndio.
Pili, zinapatikana kwenye mitandao yetu, inapatikana ofisini kwetu, na sisi tuna ofisi Tanzania nzima.
Ambazo zinapatikana wapi?
Tutakupa fomu, utaijaza, utajibu yale maswali vizuri, tutakuja kukutembelea kwenye biashara yako. Kama nilivyosema, lazima tuhakikishe kitu tunachokatia bima kipo. Unaweza ukatuambia unauza mtumba, kumbe pale ulipokatia bima unauza nyanya. Kwa lazima tuje tuangalie kweli biashara uliyoiandika kwenye zile fomu zetu ipo na ina amount ile uliojaza kwenye ile fomu yetu. Umeweka mtaji wa milioni 100, kweli tukija kuangalia kwenye ile biashara yako kuna milioni 100 pale? Ili hasara ikitokea tulipe kulingana na kile ulichokiandika, isiwe zaidi wala isiwe pungufu. Kwa hiyo lazima utaje ile figa ambayo ni halisia. Yes.
Katika hali ambayo mfanyabiashara hamiliki jengo, pengine amepangisha sehemu na yeye anamiliki mali tu ambazo anauza pale. Hili nalo utaratibu unafanana wa kukata bima?
Yes, utaratibu unafanana. Tutakupa wewe utajaza biashara yako tu. Kuhusu jengo litabaki kwa mmiliki wa jengo. Kukitokea moto au hasara yoyote, sisi tutalipa ile biashara yako uliokuja kuikatia bima.
Na sio jengo.
Na sio jengo. Na kama kuna bima mbili, ya jengo na ya biashara, mwenye jengo atakatia bima yake, mwenye biashara atakatia bima yake.
Biashara.
Na kwenye ulipwaji, mwenye jengo atalipwa kwa upande wa bima yake na mwenye biashara atalipwa kwa bima yake.
Kila mtu atalipwa.
Ndio.
Erika, licha ya haya yote kuelezwa, bado kuna watu hawafahamu kwa nini akate bima ama nini umuhimu wake.
Ndio. Ndio.
Pengine tupitishe katika hilo.
Okay. Ni kweli ndugu mtangazaji, kama unavyosema kwamba watu wengi hawajui elimu ya bima, na ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kuwaelimisha kwamba bima ni level ya mtu yeyote anaweza kukatia bima. Sio bima ni ya kwa watu ambao wana uwezo tu. Unaona? Kwa hiyo hata wale wafanyabiashara wadogo kama ile soko lililoungua la Karume, wanaweza kukatia bima vitu vyao, na in case kama hivyo ilivyotokezea moto wangeweza kulipwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafike ofisini National Insurance, tuko mjini pale karibu na Samora, waje tutawapatia elimu ya bima vizuri, na hata hawa ambao wana maduka hizi shops pia tunawakaribisha sana waje wakatie kwa ajili ya wizi. Kuna bima inaitwa burglary. Hii ni kwa ajili ya wezi wakivunja labda wakiiba. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje National Insurance. Kuna bima personal accident. Kwa mfano kama hawa boda boda wako kwenye riski sana, wanagongwa, wanakufa, lakini wakija National Insurance tunaweza tukawapa bima ya bei nzuri tu ambao wanaweza kabisa ku afford kuilipa. Tunawakaribisha sana, ambao ni personal accident. Yeah.
Naam, sasa turejee kwake Jafari Mponda kama ambavyo nilikuahidi kuhamisha mjadala huu huko mtaani na tuweze kuangalia wananchi wao wanaelewa vipi kuhusiana na bima hizi. Jafari Mponda, bila shaka sasa unanisikia vizuri na karibu sana. Habari za hapo ulipo?
Naam, asante, asante sana wenzangu studio. Nipo katika maeneo ya Kariakoo hapa kunako wafanya biashara wa bidhaa mbalimbali, viatu pamoja na nguo, na lengo la kuweza kufika hapa kama muktadha wa mada ulivyo kuhusu umuhimu wa bima. Hivyo basi wafanya biashara, je, wanafahamu umuhimu wa kuwa na bima katika biashara zao? Katika maeneo haya nakutana na wafanyabiashara ambao watatueleza hili ambalo tumeona ni vizuri kuweza kuzungumza nao leo. Habari yako dada, unaitwa nani?
Salama. Naitwa Laika.
Laika, unafanya biashara gani?
Nauza, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa viatu hivi. Tunauza aina ya viatu vya Kichina.
Ya Kichina. Upi mfumo wa biashara yako? Uko peke yako?
Tuko zaidi ya watatu kwenye meza moja.
Aha. Vyema sana. Wewe umekata bima?
Bado sijakata bima.
Kwa nini na una biashara kubwa hivi naiona?
Ni kwa sababu tulielekezwa namna ya kukata bima kiwango kile tulichotajiwa sisi wengine bado hatujafikia. Tungekuwa tukifikia kwenye kiwango cha kukata bima tutakata, kwa sababu tuliambiwa kuna 100,000, kuna 200,000 kuendelea. Kwa au wengine bado hatujapata elimu sana ya bima. Tukipata elimu ya bima inawezekana tukajiunga na bima.
Kwa hiyo wito wako nini hasa kwa wahusika wa bima?
Inatakiwa watufanyie kiwango kidogo, sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo, yani sio kwamba tuna uwezo sana. Faida zetu si ni ndogo. Hiyo faida ndogo shilingi 500 igawe mara hizo ni ngumu sana.
Haya, wenzako ndio wale. Sawa sawa. Vyema sana. Tuendelee kuwaona wafanyabiashara wengine ambao pengine wao wana maduka kabisa, kiacha hawa ambao wameweza kupanga hapa, ili kuweza kujua nao pia vile vile wanajua umuhimu wa kuwa na bima, na je, tayari wana bima? Ndio. Asante. Tuzungumze na mfanyabiashara huyu ambaye yeye ni mfanyabiashara na ana duka hapa. Habari yako bwana?
Salama mzima.
Ni njema sana. Unaitwa nani?
Naitwa Agaya Agustino Kasuga
Ndio. Agayo ni mfanyabiashara wa
wa viatu.
Ndio. Biashara yako ya viatu, unachukua viatu hapa au unatoa nje?
Tunachukua kwa supplier walioko wanaochukua nje, si tuna kama wachuuzi.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni mfanyabiashara tuseme wa chini, wa kati au mkubwa?
Wakati.
Wakati. Vizuri sana. Una bima?
Sina bima.
Kwa nini na ni mfanyabiashara wa kati?
Yani unajua sina kwa sababu naamini kabisa ikitokea tatizo haitanisaidia kama nitakavyo kuwa ilivyokuwa mategemeo yangu jinsi ya kuikata, na pindi nitakapopata tatizo naona hisi haijakaa vizuri, yani swala la bima kwa Tanzania.
Wewe wasiwasi wako ni nini hasa? Mashaka yako ni yapi? Kwa sababu wataalamu wa hili wanakusikia hapo studio.
Mani mashaka yako hivi, yani tunaangalia bima nyingi zilizoko tayari lishatangulia kama
Usizitaje majina. Ndio.
za hospitali hivi, unakuta ni ukishakuwa una bima unakuwa unasumbuliwa sumbuliwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata kwenye biashara iweze kuja kunisaidia kwa sababu itakuwa ni wale wale.
Kwa nini usiingie uone? Maana wanasema uhondo wa ngoma, ingia ucheze.
Ni kweli uhondo wa ngoma uingie ucheze, lakini unaangalia ni aina gani ya ngoma unaingia.
Kwa hiyo wewe huna bima kwa sababu?
Sina imani na mashirika ya bima.
Haya, ndugu yetu anasema hivyo, hayo ni maoni yake. Pengine tuje kwa wadau wengine hapa, wafanya biashara, ili kuweza kujua kwamba wamekata bima ya biashara zao na nini pengine sababu inayopelekea kuto kuwa na bima. Naam, mfanya biashara, habari bwana?
Salama bosi, kwema.
Ni njema sana. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Nicodemus Emmanuel Mboya.
Nicodemus, wewe ni mfanyabiashara wa nini hapa?
Wanauza kama unavyoona ofisi yangu ni hii hapa. Tunauza viatu, biashara mbalimbali. Ndio.
Biashara yako unatoa wapi bwana?
Biashara yangu tunanunulia hapa hapa.
Unanunulia hapa hapa.
Viko vingi ndio maana tunanunulia hapa hapa.
Okay, vyema sana. Hem, tuambie kwa upande wako basi, una bima ya biashara?
Bima bosi sina. Bima sina.
Kwa nini huna bwana? Kwa biashara yenye mtaji wote huu tunaouona hapa.
Bima bosi, tatizo ni elimu. Elimu hamjapita mitaani ya kutupa kwamba bima, yani elimu ile. Kama elimu mngekuwa mmetusambazia kama hivi mnapokuja kutuambia, tungekuwa tunajua bima ukiwa inakuwa na manufaa gani, inakuwa na nini, na inakuwa ina madhara gani kwa mteja na ina faida gani kwa mteja. Kwa hiyo kama mkitusambazia elimu, bima ni nzuri, watu watakata wengi.
Kwa haraka haraka tu, wewe mpaka unasema bima ni muhimu, umeona umuhimu upi endapo ungekuwa na bima?
Umuhimu ndio umeona kama ilivyotokea hapo Karume soko kuunguliwa. Ina maana kama ungekuwa na bima ungelipwa. Bima ingekusaidia kupata biashara yako iliyoungua, ungekurejeshea, ungerudi barabarani. Ndio.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana bosi. Karibu sana.
Asante sana. Ndugu yetu anasema bima ni muhimu na amepata kujua umuhimu wa kuwa na bima katika biashara yake. Tuendelee kuwasikia wafanyabiashara wengine kadha wa kadhaa ambao wapo hapa ili kuweza kujua umuhimu wa kuwa na bima. Naam, habari yako bwana? Kwema. Azam TV, UTV tuko hapa, tunataka kujua umuhimu wa mfanyabiashara kuwa na bima. Ndio. Unaitwa nani bwana? Tupe ushirikiano wako kwa wakati huu. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Ruta Nyerezi.
Ruta Nyerezi, tuambie wewe ni mfanyabiashara wa nini hapa?
Mimi ni mfanyabiashara wa viatu vya kike katika mtaa huu wa Kariakoo.
Umekata bima ya biashara?
Amna, bado sijakata.
Kwa nini?
Taarifa hizi hazijatufikia bado.
Taarifa za kuwa na umuhimu wa kukata bima.
Na bado hatujajua hata umuhimu wa bima hizi.
Okay, kwa hiyo nini wito wako pengine kwa wenye mamlaka ya kuwafikishia elimu kuhusu bima?
Labda kwa sasa mtupe taarifa kamili za kuhusiana na bima yenyewe, maana hatujui hata namna ya utumiaji wa bima hiyo yenyewe ya biashara.
Nakushukuru sana, wamesikia pale studio.
Haya, asante.
Haya, iko hivyo katika maeneo ya sokoni hapa Kariakoo, ambapo tumekutana na baadhi ya wafanya biashara wakizungumzia umuhimu wa bima. Wachache, lakini wengi wameonekana kwamba hawana uelewa kuhusu bima. Nirudishe mawasiliano haya kwenu hapo studio ili kuweza kuyazungumza haya kwa kina, na hasa zile changamoto ambazo zimetokea kutokana na majibu ya niliyozungumza nao, ili kuweza kupatiwa suluhisho, kwa maana ya kwamba elimu inahitajika. Wengi katika wafanyabiashara hawana elimu juu ya bima. Wenzangu studio.
Nakushukuru sana Jafari Mponda. Ni Jafari Mponda huyo ambaye ametembelea pale Kariakoo, soko kubwa miongoni mwa sehemu ambazo biashara hufanyika kwa kiasi kikubwa sana, kitovu cha biashara Dar es Salaam.
Na hapa studioni bado tunazungumza na maafisa hawa kutoka shirika la bima la taifa NIC kuweza kujua haya mambo yanakwendaje, lakini tumeona maoni ya watu hapo kuhusiana na mambo mbalimbali ama mitazamo yao kuhusiana na masuala ya bima, lakini kwa watu ambao amewahoji asilimia kubwa hawajakata bima, hawajakatia bima biashara zao, na hii inaweza kutupa picha sasa kwa sababu hata utafiti unaangalia tu sample kawaida, unajua kabisa hali ikoje. Kwa hiyo inaonekana kwa kiasi kikubwa Watanzania wengi bado hawajafahamu kuhusiana na masuala haya, lakini pia bado hawana bima ya biashara yao.
Watu hawajaelewa.
Kuna hoja hapo ambazo zimeibuka, kuna swala la elimu, watu kutokuwa na uelewa kuhusiana na haya mambo. Ndio kusema kwamba sasa shughuli mnazifanyia tu ofisini, hamfiki kwa wananchi kutoa elimu zaidi kuhusiana na haya mambo. Moshi.
Kweli kutoa elimu tunajitahidi, bado hatujawafikia watu wote, ila tunajitahidi kufika maeneo kwa ajili ya kuwapa wananchi elimu kuhusu bima, na tunaendelea kufanya hilo zoezi kulingana na majanga yanayotokea. Na sasa mpaka saa hizi watu wako sokoni huko wanatembelea wananchi kuwaelimisha kuhusu kati ya bima mali zao.
Pengine mna mpango pia wa kubadilisha namna mnavyotoa elimu kwa wafanyabiashara hawa?
Yes.
Kwa sababu inaonekana bado haijazaa matunda kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Ndio tunafanya mabadiliko, ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi. Yes.
Pamoja na hayo, yapo baadhi ya maoni na tumeona pengine tupate ufafanuzi kutoka kwenu. Yupo ambaye alisema kiwango cha chini cha kukata bima, lakini yupo pia ambaye alisema imani ya bima kwake, alizungumza kuwa bado hana imani ya kutosha.
Mimi naomba nilijibie ile la kiwango cha bima kwamba ni kikubwa. Unajua kwenye bima kiwango kinaweza kikawa kikubwa au kidogo kulingana na vichochezi vya hasara vilivyokuzunguka wewe. Kama una vichochezi vingi, yani kuna uharaka wa kupata hasara eneo ambalo unakatia bima, lazima kiwango cha bima kitakuwa kikubwa. Lakini ukiboresha yale mazingira ya kufanyia biashara, kiwango cha wewe kupata hasara kikiwa kidogo na kiwango cha bima kinakuwa kidogo. The higher the risk, the higher the premium to be paid.
Hebu sasa tutajie hivyo viwango kwa mfano ambavyo vimeviweka kwa hizi biashara.
Kiwango cha chini kilichowekwa na mamlaka upande wa bima ya moto, unamchaji mtu asilimia 0.15 ya thamani ya biashara yake au ya thamani ya jengo lake. Kwa hiyo riski inapokuwa kubwa au yale mazingira ya kusababishia hasara yanapoongezeka, mfano na biashara yangu ya nguo hapa, kuna mtu anachoma chipsi sijui nini, majiko yanawaka moto hapo pembeni, lazima kiwango cha wewe kupata hasara au kuunguliwa na ile biashara yako kitakuwa kikubwa kulingana na yule mtu wako wa pembeni anafanya biashara aina gani. Mfano wale tuliowaona mamachinga wako barabarani, biashara ya huyu imeingiliana na huyu, viatu vya huyu viko juu ya biashara ya huyu, yani kama hapako rasmi, hauwezi kujua hii meza ni mmiliki ni yupi. Leo naweza nikamkuta Vincent pale Mushi yuko pale kwenye ile meza, kesho nikamkuta Erika tena yuko kwenye ile meza. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo si rasmi ya kufanyia biashara. Lakini tukiwa tuna mazingira rasmi ya biashara, nikijua kibanda namba 1 ni cha Erika na nitamkuta pale siku zote na yeye ndo mmiliki, yuko registered, inakuwa ni urahisi wa kukatia bima. Na tukiboresha mazingira yetu,
Umesema kiwango ni asilimia 0.15 cha chini.
asilimia 0.1 iko ni kiwango cha chini. Yes.
Na hiyo umesema unaangalia pia na mazingira yenyewe.
Ya, kwa hiyo kiwango kinaweza kikaongezeka.
Sasa kikaongezeka. Sasa mnaangalia nini kupima hizo mnazoita risk, kiwango cha kwamba sasa huyu tumeongezea kiasi fulani, huyu tumeongezea kiasi fulani, mnaangalia nini?
Cha kwanza tuna wataalamu kabisa wanaitwa ma risk assessor.
Ndio.
Anaenda kuangalia riski ambazo ziko associated na yule mteja wetu. Anaenda kuangalia amezungukwa na nini, aina ya biashara anayofanya. Mimi nauza nguo, alafu kuna mtu mwingine anauza ya tufanye mafuta, petroli, sijui nini nini. Rate lazima zitakuwa tofauti za kumchaji wale watu. Viwango vya bima vitakuwa tofauti kulingana na aina ya biashara anayoifanya au mazingira aliyopo.
Tufanye mfano nyumba za kuishi. Mimi naishi Manzese pale katikati, huyu anaishi Tandale kule katikati, wewe unaishi Masaki, huyu anaishi Mbezi Beach. Hauoni kuna riski tofauti kati ya hayo maeneo? Hata moto ukitokea, gari la fire linafikaje kule katikati Manzese kwenda kuzima moto? So kwa sababu una bima, basi moto ukitokea tusubiri mpaka nyumba iishe kwa sababu nina bima. Unatakiwa upunguze au ujaribu kuokoa angalau vitu ambavyo vina uwezekano wa kuokoa. Okoa maisha kwanza ya watu pale eneo janga linatokea, then anza kuokoa mali zilizopo pale. Mfano Karume limewaka fremu ya kule katikati Karume, fire inafikaje kwenda kuzima pale? Ndio maana hata juzi Mheshimiwa Rais alisema tuwe na masoko ambayo ni yana mazingira mazuri, kuwe hata na njia za kupitisha gari in case kule katikati kuna biashara imeungua, tuweze kusave haya mengine yaungue machache. Kuna biashara 100, moja imeungua, tunaweza tukasave 80, 20 yakaungua. Haoni tumepunguza hasara? Kwa hiyo sio kwa sababu nina bima basi ni ruhusu tupate hasara moja kwa moja. Kwa hiyo tutengeneze mazingira mazuri ya biashara zetu, tuwe na information nzuri za biashara zetu.
Ndio.
Yes.
Naam, kuna hili lingine alizungumzia imani ya bima kutusaidia pengine kwa wakati ama kwa maana ya usumbufu. Hivi mtu anaweza akajiuliza inachukua muda gani pale ambapo mtu tayari amepata majanga, tayari amefuata taratibu zote za kulipwa na bima, inachukua muda gani mpaka aweze kupata sasa ama kurejeshewa katika biashara yake kama ilivyokuwa?
Kwa upande wa NIC tunachukua ndani ya siku 7 tumekulipa. Ndani ya siku 7 tumekulipa. Hiyo ni policy ambayo iko ndani ya shirika letu.
Sasa Erika, umeona wasiwasi wa wafanyabiashara. Unadhani wasiwasi unatokana na nini?
Labda wasiwasi walionao ni kwamba labda inatokana labda na kama tulivyosema awali, elimu na pia kipato. Mtu anaona labda nafanya biashara naingiza hela ndogo, labda sitaweza kuafford bima. Mi nasema kwamba sisi kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba yani sisi hatuchagui, yani mtu wa daraja lolote anaweza akaja kukatia bima na akakatia bima kulingana na biashara yake anayofanya, kulingana na anachokiingiza, kwa sababu dhumuni la bima ni kukurejesha, amini kukurudisha mahali ulipokuwa before na sio kukubenefit zaidi.
Sasa sawa, tumeona huo wasiwasi na ambao pia umeujibia hapo kwamba hakuna hiyo kuzungushwa, kwamba ndani ya siku 7 mtu anakuwa tayari ameshapata, amesharejeshiwa, ameshalipwa hicho kiasi cha fedha baada ya
Baada ya kukamilisha utaratibu wote wa kuripoti ile hasara. Kwa sababu tunahitaji ripoti tofauti tofauti. Kuna zimamoto pale watatoa ripoti yao, polisi watatoa ripoti yao, na sisi tutatuma mtu wetu yule tuliomtuma wakati anafanya assessment ya ile riski, tutamtuma mwingine atakuja kufanya assessment ya ile hasara.
Loss.
Yes. Zikikamilika zote procedure zote, ndani ya siku 7 tunakurudisha kwenye hali yako ya kawaida kabla ya hasara kutokea.
Na sasa kuna matukio mengine yanakuwa yanachukua uchunguzi na ripoti inatumia muda mrefu kutoka.
Zaidi ya siku 7.
Mtu kama huyu mnamtazamaje ama anahudumiwaje?
Of course kweli nakiri kuna majanga mengine yanahitaji kweli uchunguzi wa muda mrefu. Lazima kuna uchunguzi wa muda mrefu. Ili tusikuchunguze sana. Kuna watu wanafoji. Hata juzi Mheshimiwa Rais aliongea, kuna mtu ana bima amekaa muda mrefu, anaona nalipa bima kila siku sipati faida yoyote. Bima haina faida, mtu anaamua tu ngoja nichome ili bima inilipe. Kwa hiyo kuna vitu tukigundua lazima uchunguzi utachukua muda mrefu. Kuna zile hasara za kufoji, lazima uchunguzi utafanyika. Yeah.
Na kwa upande wenu mnajiridhisha vipi hadi kufikia sasa maamuzi ya kusema kwamba huyu yuko katika mstari sahihi wa kulipwa?
Kwa sababu tuna wataalamu wa kufanya huo uchunguzi, watatushauri na sisi tutauchukua ushauri wao, tutaufanyia kazi. Tutakuita, tutakaa na wewe, tutakushauri, tutakwambia hasara yako ilikuwa hivi hivi hivi.
Mwisho wa siku tunatakiwa tuende upande huu hapa.
Erika, katika mazingira kama hayo, kwa sababu lengo hapa tunaangalia namna ambavyo huyu mtu anaweza akarejeshwa katika mazingira yake aliyokuwa nayo kwa wakati, kwa mapema, sio kukaa muda mrefu.
Kabla.
Kwa nini msitumie utaratibu wa kushughulikia nyewe wenyewe kama taasisi kwa maana ya huo uchunguzi na kufuatilia pia katika sehemu zote ambazo zinahusika ili kumsaidia huyu mtu asikae muda mrefu baada ya kupata majanga?
Okay, kama alivyosema mwenzangu hapa, baada ya kupata majanga kunao wataalamu au ambao ni maasesa, ma loss adjusters ambao wao wamebobea kwenye hii kitu na wanaenda ile eneo la tukio kuangalia chanzo, kwa sababu kwenye bima once moto unavyotokezea lazima kuna wataalamu wanaenda kuangalia nini chanzo cha huo moto kilitokezea. Kwa sababu kama alivyosema awali mwenzangu hapa, kuna mwingine labda anaamua tu kuchoma na nini. Kwa hiyo tunao wataalamu kabisa ambao wamebobea kwenye hizo kazi, ambao wanaenda kwenye hilo tukio, wanaangalia, wanagundua kwanza chanzo ni nini na nini na nini. Kwa hiyo kama tunavyosema kwamba hiyo process ya kufanya malipo inachukua siku 7 endapo yani asesa ameenda ameangalia hamna forgery yoyote iliyofanyika, moto umetokezea, chanzo cha moto ni hiki ni hiki, basi baada ya siku 7 mtu analipwa. Hiyo wanavyosema kwamba hatulipi au tuna mlolongo na nini na nini, nakuta labda mtu hajakamilisha zile document, unamwambia nenda kalete kitu fulani, anakuwa labda hajakamilisha, anaona kama sisi ni wasumbufu. Kwa hiyo ili bima yako iweze kulipwa, kuna document tunakuwa na sisi tunahitaji kuziona ili tujiridhishe.
Moshi, Naam, Moshi, kwa muktadha huo huo, muktadha upi sasa ambao unaweza ukapelekea ama ukasababisha mwanachama wa bima pengine asinufaike na ile bima ambayo amekuwa akilipa pale ambapo anapatwa na majanga?
Naomba niwaambie watazamaji kwamba sio kwa sababu una bima kila hasara italipwa na ule mkataba wa bima. Kinacholipwa kwenye mkataba wa bima ni kile kilichoainishwa kwenye ule mkataba wa bima. Mfano, nina gari yangu, nimeenda shirika la bima, naomba bwana, naombeni bima. Tunakueleza bima kubwa utakata kwa kiwango hichi labda 300,000, bima ndogo 118,000. Bima kubwa inakava vitu hivi, hasara hizi, hasara hizi, hasara hizi. Bima ndogo inakava hasara hizi, hasara hizi. Wewe ukaopti, kwa sababu 300,000 ni kubwa, ngoja nichukue bima ndogo yenye 118,000. Umeenda umepata ajali. Unarudi unasema nimepata ajali, naombeni mnilipe. Bima ndogo hailipi gari yako ikipata ajali. Bima kubwa inalipa gari yako ikipata ajali. Sasa sio kila kinachosababisha hasara kinalipwa na mkataba wa bima. Kinacholipwa ni kile kilichoainishwa kwenye mkataba wa bima.
Vipi kwa muktadha wa biashara?
Biashara ipo na tunaendelea kuwaelimisha wananchi, kwa sababu bila wananchi sisi hatuwezi kupata biashara. Na tunajitahidi kuwafikia kwa kiwango kile tunaona tunapaswa kwa njia yoyote tuwafikie ili tuwakatie bima, sio kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya kuwakinga wananchi. Mfano Karume saizi kuna watu wamerudi nyumbani wanasubiri wajipange upya kutafuta mtaji ili warudi tena pale Karume.
Wengine wamejiua.
Lakini wangekuwa na bima wangesubiri kwa muda mdogo. Unajua ni bora usubiri, unajua kabisa nadai sehemu fulani kuliko haudai popote. Mtu anasema bima ina mlolongo, bora kuwe na mlolongo kuliko kuwa hakuna kabisa.
Lakini hapo pia tunaona changamoto ambayo hata wale pia walikuwa wanaona ni kama labda wanaona kama ni usumbufu hivi, kunakuwa na ukiritimba hivi. Hapo ulitaja kwamba kuna documents mnakuwa mnahitaji labda akazilete na vitu kama hivyo. Ni documents gani? Kwa sababu kama mtu labda alikuwa tayari yupo kwenye mfumo, taarifa zake zote ziko pale na janga limetokea, mmesha kwenda pale, mmejiridhisha kweli ndio huyu na janga limetokea kweli, ni taarifa gani tena nyingine ambazo labda anatakiwa kuzileta? Eric.
Ikifika hatua hiyo kwamba tumeshajiridhisha janga limetokea, tumetuma watu wakafanya ile loss assessment.
Lazima yule mtu anaenda kufanya, lazima atahitaji hizo document, ripoti za polisi au zimamoto, tujue chanzo cha moto ni nini. Lazima tutahitaji. Lazima tutahitaji mpaka kipindi hasara imetokea au ule moto umetokea, alikuwa na mtaji kiasi gani, ameuza kiasi gani, ili tujue tunakulipa nini. Wakati tunakuja kuingia mkataba na wewe, leo ulikuwa na mtaji wa milioni 10, leo zimepita wiki 3, ule mtaji unabadilika, unauza vitu vinatoka vinaingia Kwa lazima utu update. Mtaji wangu umepungua au umeongezeka, nimeuza hiki au sijauza kabisa.
Lakini kwa mfano hapo kwenye kuleta hizo document kama ulivyosema, ripoti ya jeshi la zimamoto, ripoti ya polisi ya uchunguzi, hamuoni kwamba mnampa huyu mtu mzigo? Kwa sababu kwa mfano hizi ripoti zinatolewa kwa umma. Kwa mfano ilivyoungua soko la Karume, ripoti imetolewa kwa umma, chanzo na vitu kama hivyo. Kwa nini hizi taarifa msizifuatilie nyie kama taasisi badala ya kumpa huyu mfanya biashara mzigo wa kwenda kuzitafuta hizo nyaraka?
Kwa kesi ya Karume ni
Nimetolea tu mfano, lakini kwa mtazamo wa jumla tu, kwa nini hizi msizifuatilie wenyewe?
huwa tunafuatilia, lakini nikuulize tu swali dogo leo. Gari yako imepata ajali hapo nje, traffic amekuja kupima, amekwambia ufuate mchoro PF90 zile fomu zote za polisi za ajali. Mimi Vincent naendaje kufuata document za Erika? Ile mamlaka itaniona mimi ni nani? Naweza kweli kupewa zile information?
Labda kwa mfano sawa, kwa haya matukio labda ambayo yanatokea kwa jumla kama hivi, labda soko limeungua.
Yeah. Kwa sababu sisi ni serikali na zimamoto ni serikali, tunaweza tukaenda official kwa sababu tunao wateja wetu wa Karume. Tunaweza tukaenda official na wakatuelewa zimamoto wakatupa ile ripoti. Lakini kwa individual lazima kuwe na communication kati ya mteja, sisi na ile mamlaka inayotoa ripoti.
Lakini sasa hakuna mifumo ambayo imeunganika kwa sababu kama ulivyosema hapo nyinyi ni serikali na mfano jeshi la polisi, kama labda mtu amekatia bima gari yake, hakuna labda mifumo ambayo inaunganika kwamba bana hii taarifa labda jeshi la polisi limefanya uchunguzi, limejiridhisha taarifa, labda na nyinyi mnaweza mkazi access moja kwa moja badala ya mtu sasa kuanza kwenda huku kuchukua ripoti, kwenda huku tena kuleta kwenu na vitu kama hivyo.
Kwa
Hiyo uone sasa inaweza katengeneza hali ya mtu kuona kwamba naweza nikapata usumbufu hapa na pale.
sasa hivi hamna mwingiliano wa hiyo mifumo, ila tunajitahidi kujaribu kupunguza huo mlolongo wa mteja wetu kusumbuka kufuata huku na kule, na tutafanya hivyo kwa ajili ya kurahisisha huo urasimu wateja wanao udai kwamba ni urasimu. Lakini zile ripoti napenda kuwaambia wananchi ni muhimu. Ni muhimu kuzipata ili si tuweze kukufidia lile janga lako ulilopata.
Asante sana Moshi na Erika kwa ufafanuzi huo katika majanga haya na bima. Wakati tunahitimisha, pia pengine ni mambo gani mengine ambayo kwa uzoefu wenu wa kutoa bima mnaona jamii haifahamu kuhusiana na vitu ambavyo wanaweza pia kakatia bima ili tuweze kumjuza?
Wananchi wajue tuna bima za nyumba za makazi. Pale unapoishi umejenga nyumba yako kwa kudunduliza, tunaita Watanzania. Umedunduliza leo tofali 50, kesho tofali 100. Umejenga imeisha, umehamia, umepata janga la moto, nyumba imeungua, unaanza tena kujidunduliza. NIC tupo, tunaweza tukakupa kinga ya moto dhidi ya nyumba yako ya makazi. Kinga ya moto dhidi ya fenicha zako mule ndani, content zote za kule ndani, iwe ni TV, friji, nguo, vitanda, meza, vitu vyote vilivyoko ndani tunaweza kukatia bima. Na bima ya pale ni rahisi sana. Tufanye mfano jengo la thamani ya milioni 100. Ukikata bima kwetu utalipa 177,000 VAT ikiwa ndani kwa mwaka mmoja. Hebu assume umejenga nyumba ya milioni 100 miaka 3.
Kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Leo utashindwa kweli kukatia 177,000 lile jengo lako likiungua, sisi tukurudishe kwenye ile yako uliokuwa unaenjoy kabla ya hasara kutokea.
177,000. Yes.
Kwa hiyo zipo bima bei rahisi. Watu wanasema ni bei ghali. Nyumba ya milioni 100, 177,000 kwa mwaka.
Kwa nini ushinde kukatia jengo lako?
Vipi kuhusiana na wale pia ambao wanaenda wanapanga nyumba, eneo nyumba sio ya kwake, yeye ana mali tu za ndani?
Yes. Yeah. Kwa wewe mwenye mali, nyumba si ya kwako. Pia tunakukatia bima zile mali zako zote za ndani.
Hata kama ni chumba kimoja.
Hata kama ni chumba kimoja, uwe na listi ya vitu vyako. Mimi na kitanda na godoro na TV na friji na vyote, thamani yake uviorodheshe. Tunakukatia bima.
Haijalishi.
Haijalishi jengo ni la kwako au si la kwako. Tunachokatia ni kile unachomiliki wewe. Unajua kwenye insurance kuna kitu kinaitwa insurable interest. Mimi niwe na ile hali ya umiliki. Hata nikipata hasara mimi ndo naumia, sio Erika. Ndo tunachokitaka sisi kwenye bima.
Labda na mimi kwa kuongezea pia kuna bima ya wizi kama nilivyosema awali, burglary insurance. Na yenyewe tumeona sasa hivi maduka ni mengi, wafanyabiashara ni wengi. Ukitoa hiyo ya moto kuna burglary kwa ajili ya wezi wakija wakivunja, wakiiba mzigo huko ndani. Nao tumeona inawarudisha nyuma sana wafanyabiashara. Unaona? Kwa hiyo tunawakaribisha pia waje wakatie bima National Insurance, bima ya kwa ajili dhidi kwa ajili ya against wizi. Yeah.
Asante sana Erika, nawashukuru sana kwa kuja. Na kuna mtu mmoja akauliza akasema kwamba sasa hivi kumekuwa na kasi ya mahusiano kuvunjika. Sema bwana, hamwezi mkafikiria kukatia bima ya mahusiano hivi. Ni mambo ya kirani, unamrudisha mtu katika hali yake ya kawaida.
Kwamba tutamrudishia yule muhusika au tukamtafutia mwingine.
Unaweza mkamtafutia mwingine. Natalia tu.
Anaweza akawa ndugu yako katudanganya, kumbe sio mtu wako, ni ndugu yako, ili mfaidike.
Natalia tu, asanteni sana kwa kuja.
Asante sana.
Karibuni sana
Karibuni tena.
Karibuni sana hata na nyinyi kama mna magari, kama mna nyumba, karibuni
NIC, sisi ndo bima.
Ndio.
sana. Karibuni sana.
Naam. Asanteni sana, karibuni wakati mwingine pia.
Shukrani sana. Mushi, asante sana.
Na sisi tuna slogan yetu NIC, sisi ndo
Karibu tena.
Sisi ndio bima.
bima.
Haya bwana.
Naam.
Karibuni sana.
Nipenda sana mmefanya ndani ya siku 7 tayari mtu mnakuwa mshamuingizia mzigo wake.
Tunakulipa. Yes.
Kabisa.
Kwa mfano gari, kama wewe una gari yako, umepata ajali hapa.
Ndio.
Ajali yako, hasara yako ni ya kutengenezeka. Unakusanya dokumenti zote, unapeleka gereji ambayo unaiamini, inakutengenezea gari yako.
Ndio. Mimi nataka jipya bwana.
Kama imepata hasara ya kurudishiwa jipya, tutakurudishia jipya.
Na wewe amekata bima kubwa.
Yes. Na huo umekata
Sawa sawa.
Hiyo umekata bima kubwa.
bima kubwa.
Na
Ndio.
Ndio, ndio.
shukran sana Vincent
Shukrani sana, asanteni sana.
Karibuni sana.
Mushi, tunakushukuru pia Erika
Nashukuru sana.
Na sisi tunashukuru sana.
Gabriel.
Naam.
Naam, asante sana. Na ndio ambavyo tunahitimisha hivi katika hoja ya mezani, tukikujuza kuhusiana na matumizi ya mifumo ya bima katika kupambana na majanga, tukiwa hapa na NIC, shirika la bima la taifa. Bado tunaendelea nawe katika Morning Trumpet.